Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Wema. Mtangazaji wenu ni Shehe Ali Muhammad Salim. Leo naelezea kuhusu kuilinda swaumu, kwa sababu swaumu jamani sio jambo la mchezo. Swaumu kwa kweli inatakiwa ilindwe sana ili ufikie malengo na kupata yale malipo na matarajio uliokusudia kwa Mwenyezi Mungu. Swaumu sio jambo la kuchezea, swaumu sio jambo la masihara. Kwa kweli tunatakiwa tujitolee kwenye kweli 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 kabisa nia zetu na kujitolea hasa inavyotakiwa na kujiaminisha katika nia zetu, kama sasa hivi tuko kwenye swaumu. Swaumu bwana ni jambo zito sana, na swaumu sio kujizuia kula na kunywa tu. Swaumu ina mambo mengi, na swaumu inatakiwa ilindwe kweli kweli. Ukifanya uzembe kutoilinda swaumu yako, kwa kweli utakuwa unashinda na njaa tu. Kwa kweli itakuwa hutopata ujira wowote. Sasa hilo itakuwa sio zuri na huo utakuwa sio wema. Niliona tu nielezee hii hali ili tuelezane, ili mnaonisikiliza na mnaonifuatilia wote tuwe pamoja katika kipindi hichi cha kuangalia ambacho tuilinde vipi swaumu. Swaumu bwana, kwa kweli sio jambo la mchezo. Swaumu ni jambo zito, na swaumu analipa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na swaumu kwa kweli unapoifunga hasa na ikakubalika, kwa kweli inakuwa ni uzuri zaidi. Na ndiyo maana swaumu ina vitu vingi ambavyo unatakiwa ujilinde wewe, ambavyo visije vikatengewa saumu yako. Yaani vitu wenyewe kwanza, unapokuwa umefunga swaumu hutakiwi kusengenya, yaani kumsema mwenzako kwa lolote lile ambalo umeona, bwana mtu fulani yuko hivi yuko hivi pale. Kwa kweli lile neno unalolizungumza unabatilisha swaumu yako, baada ya kuona umefunga kumbe umeshinda na njaa tu. Kwa kweli tujitahidi sana na kuilinda swaumu, tusije tukakaa ndani ya siku 30 au 29 tulizofunga zile, alafu tukaja tukaangukia zero. Kwa kweli itakuwa ni mtihani mkubwa sana, na huo utakuwa tumekosa mambo mengi sana. Sasa naeleza kwa wema mkubwa sana ili munisikilize na vile vile muelewe jinsi gani ya kuilinda swaumu. Swaumu sio kitu cha mchezo. Swaumu bwana inatakiwa ilindwe. Vile vile swaumu sio kujilinda kuzuia kunywa na kula ndio umeilinda swaumu. Swaumu zaidi inatakiwa ilindwe kutokana hata na macho yako kutizama vitu ambavyo havifai. Yaani unapotizama vitu vibaya ambavyo vinaweza kubadilisha saumu, kwa sababu unaweza ukatizama kitu kikaleta matamanio mabaya, kwa kweli saumu yako inaanza kubatilika. Sasa unakuwa unashinda na njaa. Kwa kweli tahadhari hii na huu jamani ni wema ambao naueleza. Kwa kweli tujilinde sana na saumu. Saumu ni jambo zito. Usiwe unaangalia vitu vilivyokuwa havifai, kwani unapoangalia vitu vilivyokuwa havifai unapata matamanio yaliyokuwa sio. Ina maana matamanio yaliyokuwa sio na hisia zinapokuja pale, inakuwa unabadilisha saumu yako. Wewe umeona umefunga, kumbe unashinda na njaa. Kwa kweli tujitahidi sana. Saumu jamani ni jambo zito, na saumu inatakiwa kuchungwa sana. Na saumu kwa kweli kama tutaichunga, basi tutapata malipo mazuri hapa duniani na hata ahera itatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tujitahidi. Na vile vile unapofunga unatakiwa zaidi uchunge ulimi wako. Unapofunga usizungumze uongo. Uongo vile vile unabatilisha saumu yako, ili tukae tulijue jamani, kwa sababu uongo karne yetu tulionayo mtu anaona ni jambo la kawaida, lakini uongo ni dhambi kubwa sana. Na unapofanya hivyo vile vile unaibadilisha saumu yako, inakuwa umeshinda na njaa, inakuwa hukupata kitu. Kwa kweli tujitahidi kuilinda swaumu kwa kila hali, tujitahidi kuilinda swaumu kwa vyovyote vile, ili saumu yetu ifike na Mwenyezi Mungu aipokee, kwani tutakapoilinda swaumu itakuwa tumepata faida sana katika ule mwezi wa Ramadhani tuliofunga hii saumu yetu, kwa kweli, na Mwenyezi Mungu atatulipa. Na katika mwezi huu ambapo unapokuwa unafunga Ile swaumu unachokifanya wewe unalipwa mara mbili. Ukisoma Qur'ani wewe basi kwa kweli ile kama mwezi wa kawaida ulikuwa unalipwa mara moja, basi wewe unalipwa mara mbili yake. Hii ni nzuri sana kutokana unachuma thawabu nyingi, ambapo utakapokuwa na ile saumu yako unaiendeleza, inapoondoka mwezi wa Ramadhani wewe unakuwa ushakuwa swafi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuilinda ile saumu yako. Hili sio jambo dogo, huu ni wema mkubwa sana aliyotufanyia Mwenyezi Mungu, na sisi tuukubali, tuupokee wema huu, kwani tunapopokea wema huu vile vile tutafaidika hapa duniani na kesho ahera. Tusidharau ujumbe huu jamani, swaumu sio jambo dogo, swaumu inataka kulindwa, na vile vile tunapofunga tujizatiti sana. Vile vile tunapokuwa na ile swaumu basi tunatakiwa utoe sadaka ili iwe vizuri zaidi, kwani kufuturisha wewe mtu hata kwa yatende, basi thawabu ni nyingi sana utakazozipata katika saumu yako, na wewe Mungu atakulipa vile vile, na yule uliomfuturisha Mungu anamlipa, kwani Mwenyezi Mungu bwana ni tajiri wa matajiri. Saumu hii bwana inatakiwa ilindwe, na hata kama unaona saumu umeifunga vizuri na umeshamaliza mwezi, umemaliza mwezi wa Ramadhani, umefunga vizuri na umehisi hasa, kwa sababu kila nafsi mtu hujiangalia yeye mwenyewe nafsi yake iko vipi. Unajua kwa kweli hasa bwana mimi nimejitahidi na Mungu atanisaidia. Kwa kweli hapo itakuwa umefunga saumu yako vizuri na Mungu kweli atakusaidia na atakulipa malipo mazuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwani huo utakuwa ni wema mkubwa sana. Inatakiwa tuilinde saumu. Na vile vile baada ya kumaliza kufunga siku 29 au siku 30 ya saumu, basi bado saumu ile inaambiwa inakuwa haijafika vizuri mbinguni, yani kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu inakuwa inaning'inia ile. Sasa inatakiwa itolewe ile zakatul fitri, ambayo zakatul fitri ile inapotolewa unaitakasa zaidi ile saumu yako ili upate malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umefanya kazi kubwa sana. Saumu sio jambo dogo. Umeichunga saumu kwa kuilinda, hukusengenya, umeichunga saumu hukutizama vitu vibaya, umeichunga saumu umekula futari ambayo inatakiwa ule ya halali, umeichunga saumu kwa kusema maneno mazuri, umeichunga saumu kwa kuwa ulikuwa unasoma Qur'ani sana, umeichunga saumu ulikuwa unaswali tarawehe, kwa sababu tarawehe nayo vile vile ina ni nzuri sana, kwa sababu inakuja mwaka hadi mwaka. Tujitahidi nayo tusikose tarawehe, kwani tarawehe nayo ni nzuri vile vile, niyo katika kujiongezea katika saumu zetu. Lakini vile vile tuangalie na macho yetu nini tunaangalia, na tunapotembea tuwe tunaangalia kwa kunyenyekea na kuangalia chini, ili kwa sababu tusije tukaharibu saumu yetu, kwani tutakapoangalia mara kule mara kule, kuna watu baadhi yao hata vivazi vyao kwa kweli, hawa ndugu zetu wengine wanavaa vivazi tunasema vya kutega, yaani mtu anavaa sketi iko kwenye mafuti hapa. Kwa kweli ile ukiangalia wewe itakuwa ni mtihani, lakini sasa wewe umeangalia, uitizama chini, usiangalie tena ili kuharibu saumu yako. Wewe endelea tu na kuleta istighfaru sana, endelea kuleta azkari nyingi ambayo kuilinda saumu yako. Vile vile vitu vingine ambavyo unaviona ni vitu vya masihara, lakini vinabadilisha saumu yako. Kukaa katika michezo ambao bao, karata sio nzuri, yani vinabadilisha saumu yako, lakini wewe unasema napoteza time. Usiseme maneno kama hayo, sio mazuri. Wewe inatakiwa zile time unazopata nafasi usome Qur'ani. Hujui kusoma Qur'ani, jifundishe vile vile, leti askari nyingine zote zote zile, so, lete astaghfirullah, lete mambo mengi yani ya kumsabahi Mwenyezi Mungu. Basi pale itakuwa wewe umo katika njia ya kuilinda saumu yako, na Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako. Kwa kweli atakupenda na kweli ataikubali saumu yako. Kwa kweli tujitahidi sana tunapopata ujumbe huu, nyinyi mnaonisikiliza jamani, Tukae vizuri katika mwezi huu tulionao wa Ramadhani unaofuata hapo mbele. Swaumu sio jambo dogo. Swaumu bwana, kwa kweli ukiifunga hasa na ukakubaliwa, kwa kweli unafutiwa dhambi zako wewe za mwaka mzima. Sasa hilo sio jambo dogo. Swaumu jamani, tujitahidi, na zaidi hasa swaumu inataka nini? Ulimi huu tuulinde sana, kwani ulimi huwa unatamka maneno ambayo yaliyokuwa sio. Sasa tujitahidi kabla hapa hii wiki iliyobakia tuwe tunajifundisha maneno mazuri, tuwe tunajifundisha azkari nzuri za kuzungumza, ili inapofika ile Ramadhani tumeshazoea kusoma Qur'ani kwa uzuri, tumeshazoea kumtasabahi Mwenyezi Mungu, tumeshazoea hatuangalii vitu ambavyo vilivyokuwa sivyo pale vijiweni, hatuendi, tunatafuta sehemu za madrasa tunasikiliza. Basi pale inakuwa saumu yako wewe umeilinda na unapata fungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo itakuwa ni neema kubwa sana kwa kweli. Tujitolee kwa hali na mali, tusidharau jamani huu msimu ambao kwa kila mwaka unakuja mara moja, na ukuudiriki msimu huu kwa kweli wewe umshukuru Mwenyezi Mungu, kwani wenzako wengine wameshafika mbele ya Mwenyezi Mungu, huwezi kujua kama mwakani utafika. Sasa ukishakuipata hii fursa, inatakiwa uitumie vizuri sana kuilinda saumu yako, kwani unapoilinda saumu yako itakuwa umefanya zuri sana na umefanya wema mzuri sana, kwani Mwenyezi Mungu anatufanyia mazuri na Mwenyezi Mungu kaahidi kulipa mwenyewe. Basi kwa kweli ujue hili jambo linatakiwa tuliangalie vizuri na tulifanyie unyenyekevu kabisa hii swaumu, ili Mwenyezi Mungu atulipe malipo mazuri na vile vile tufaidike katika hii swaumu. Swaumu haitakiwi kudharauliwa, na vile vile ulimi tuuchunge jamani, tena tuuchunge kweli kweli, kwa sababu ulimi unapozungumza mambo machafu, vile vile saumu yako inabadilika, inakuwa hukuweza kuichunga saumu, umeshinda na njaa. Basi wewe utakuwa umeshinda na njaa siku 30 au 29, kwa kweli hukupata kitu. Kwa kweli itakuwa ni mtihani mkubwa sana na itakuwa umeumia sana. Lakini kama siku 29 au 30 umefunga vizuri na umeichunga saumu yako ukapata vizuri, baada ya kushakumaliza kufunga ukatoa ile zakatul fitri kwa ajili ya kuitakasa saumu yako, basi pale libakie tena shani yake Mwenyezi Mungu, tusubiri malipo mazuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tujitahidi sana na Mungu yuko pamoja na sisi tutakapokuwa tunajitahidi kuilinda saumu yetu, kwani Mwenyezi Mungu kila siku yeye anakuwa anataka tufanye mazuri ili akatupe mazuri zaidi, na sisi tujitahidi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na atulipe hilo zuri. Saumu bwana, unapoilinda unapata vizuri sana, na swaumu hasa sio jambo dogo, mpaka kufikia kuitwa swaumu, yani sio jambo dogo. Yani swaumu kwa kweli ni kitu cha tahadhari sana, tukilinde sana, tusije tukashinda na njaa tu. Tunafika jioni tunakula, kumbe tumeshinda na njaa. Kwa kweli tujitahidi, ingawaje mtu hakuna atakayejua, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayejua, na unapojitahidi Mwenyezi Mungu hukusaidia. Waman jitihada wajada, yaani Mungu hukusaidia kwa ile swaumu ambayo utailinda. Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi wazee wangu, tujitahidi wanangu, tujitahidi sote jamani. Nazungumza hivyo na mimi mwenyewe vile vile, Mungu anifanyie wepesi, kwa sababu na mimi na nafsi vile vile, lakini Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa kuilinda swaumu yetu, na ili tufikishe lengo zuri, na Mwenyezi Mungu atulipe kilipo mazuri. Kwani zaidi tunatakiwa huu mwezi tusome Qur'ani kwa sana, tufanye mambo ya hairati kwa sana. Yote hayo yatasaidia na yote hayo yatakuwa tunalinda swaumu yetu vizuri. Tusidharau hili, kwani tukidharau itakuwa tunajiangamiza sisi wenyewe. Sasa tusikubali fursa kama hii imekuja iondoke hukupata kitu. Kwa kweli itakuwa ni unyonge mkubwa sana. Yani tumeletewa fursa mzuri kwa wema kabisa Mwenyezi Mungu katufanyia ili umati wake tupate mambo mazuri na akatulipe mazuri. Basi tuyakubali na tuilinde saumu yetu, kwani tutakapoilinda saumu itakuwa ni jambo zuri sana.
Vile vile utakapoilinda swaumu itakuwa wewe mwenyewe mpaka saumu ina mwezi utakapomalizika huu wa saumu ya Ramadhani, basi wewe itakuwa uwe umeshasoma, kwa sababu pale ni chuoni, na chuoni unapohitimu unakuwa cheti, upewe kile cheti ambacho cha kuhitimu mambo mema, basi tena na miezi inayokuja uendeleze ule uwema, sio tena imeondoka Ramadhani tena unaanza kuleta mambo yako ya kipuuzi, unaanza kutizama vitu vya kipuuzi, unaanza kutukana. Sasa yale kwa kweli itakuwa sio vizuri, kwa sababu Ramadhani itakuja, itaondoka hii swaumu, na baada ya kuondoka hii swaumu kwa kweli itakuwa ishaondoka swaumu, tuisubiri tena kwa mwaka mwingine, lakini Mwenyezi Mungu yeye bado atakuwa yupo na ataendelea kuwepo. Kwa vile tusifanye mambo ambayo ya kuharibu saumu zetu, ya kuzidhulumu nafsi zetu. Tujitahidi sana na Mwenyezi Mungu atusaidie kuilinda hii saumu jamani. Kwa kweli msisitizo ni huo, nasisitiza sana, msione narudia, kwa sababu hili suala ni zito, na hili suala mpaka kudiriliki sisi kufika. Wenzetu wameshafika mbele ya haki, walitaka fursa kama hii ili waipate. Sasa sisi tulioipata fursa hii tuitumie vizuri, na Mwenyezi Mungu atulipe vizuri kwa uwezo wake na huruma zake na wema wake aliyotupa, na Mungu atufanyie wepesi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.